Mgeni wangu asubuhi hii ya leo anafahamika kama Elisha Masaku. Mambo vipi baba?
Mama salama. Nashukuru Mungu.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante, asante, nashukuru.
Hatimaye naona tu nyimbo yako Kamute, Kamute. Najua tu hapo huko kwingine sielewi, utakuwa unatueleza inamaanisha nini.
Ah, kabisa. Kabisa.
Lakini turudi nyuma, usanii kwako wewe ulianza lini?
Mi usanii wangu cha msingi nilianza nikiwa kijana, mtoto wa Sunday school pale tukiwa na mwalimu, nilikuwa napenda sana kuimba.
Mm. Mhm.
Ambaye aliyenifunza hii mambo kwa usanii sana katika Sunday school ni my brother yangu ambaye ni mkubwa.
Mm.
Ndio aliye niliona mwalimu alikuwa anasema, "Hey, pigeni makofi sana." Mimi nasema, "Ah, hii sasa itabidi na mimi nitie bidii nipige makofi."
Mm. Mm.
Sasa kupitia ile hali niliyoona vile alikuwa anahudhuria Sunday school asubuhi, na mimi ikabidi sasa na mimi nitie bidii.
Mm. Mhm.
Sasa vile anapiga makofi nikasema ngoja na mimi nifanye nini? Na mimi niendelee. Sasa ikawa ndio hivyo, lakini ikawa mamangu hata leo ni kwaya master katika kanisa la AC.
Oh. Eh.
Sasa kilikuwa yeye ni yani katika watoto wa mama, mimi pale ndio nilichukua ile mando yake ya muziki.
Mm. Ah. Ulifuatia sasa hiyo njia ya usanii.
Yeye alikuwa anaimba C ABC zile enzi hizo, lakini hajai toa kwenye video.
Ehe.
Sasa siku nyingine nimempelekea ile video hii kamutie tulishoot na yeye.
Mm.
Akaniuliza, "Mama, kijana wangu, ili huu ni mwanamke mwingine uliyeweka hapa ama ni mimi?"
Eh.
Nikamwambia hebu angalia vizuri. Mashavu ya kwako, ulimi wa kwako, kila kitu, macho kabisa.
Eh.
Alifurahia.
Kwa hivyo ulifanya ile video na mamako, tutakuwa tunaiangalia baadaye, unionyeshe mama ni yupi.
Mama yuko pale ndani bwana, anatabasamu, anaimba kabisa.
Eh. Sasa katika ulipolelewa wakati huo ukiwa mdogo, sijui umelelewa upande gani, maisha ya Kikristo ama maisha yalikuwa vipi ulipokuwa mdogo?
Mimi nimelelewa Makueni County na babangu alifariki dunia 1994 na nikawa nimebaki na mama.
Mm. Mm.
Sasa ile hali nikalelewa kule na maisha, mama ni Mkristo, babangu alikuwa half caste.
Mm.
Half caste inamaanisha alikuwa na Quran, mara yuko kwenye Biblia.
Mm.
Alikuwa amekanyaga huku wala huku.
Oh. Eh.
Lakini akaondoka, tukabaki na mama.
Mm.
Sasa mimi nikalelewa kwenye Ukristo, lakini ikawa nilikuwa na mimi vuguvugu bado sikuwa nimeshikilia.
Maanake ulikuwa umekanyaga huku na huku.
Sasa hata nilikuwa nakumbuka kipindi moja niko pale sehemu moja inaitwa Simba Makueni, tauni moja kutoka Emali pale kwetu.
Mm. Mm.
Pale chini kuna tauni moja inaitwa Simba.
Mm.
Pale nakumbuka siku moja Kinua Maria alikuwa na ile bendi yake, nikasema ah bwana ngoja niende nikaangalie kile kinapaniaga kule ndani, kile kinaendelea kule ndani.
Mm. Eh.
Ah mimi nikaingia tu.
Ukakatika ngoma na Kenwa Maria.
Nikakatika ngoma mpaka che.
Eh.
Kutoka pale mimi nikawa nimekimbia kwenda Mombasa. Ile harakati ya kufika Mombasa, kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi ya mjengo pale Nyali Beach.
Mm. Mombasa.
Kule nilikuwa sharobaro tu mtaani mtaani tu.com pale.
Mm. Mm.
Sasa ikawa kutoka pale nikawa nikasikia Kanda Bongo Man anakuja Mombasa. Ile Kanda Bongo ilikuwa mwaka 2004.
Mwaka gani wakati huo? Ehe.
2004 pale.
Mm.
Nikasikia Kanda Bongo Man anakuja Kenya. Kuna club moja inaitwa Miami kutoka pale Bombolulu, sehemu moja inaitwa Kisimani.
Mm. Mm.
Pale pale yuko pale. Mimi sasa nilikuwa wakati mwingine nilikuwa nataka kwenda kesha, nikasikia Kanda Bongo Man anakuja, nikasema hii miale yangu ambayo nimetoka kufanya nilikuwa nalipo 400 per day.
Mjengo.
Mjengo.
Eh.
Sasa ile harakati ya kutoka pale nikasikia Kanda Bongo Man anakuja wapi? Anakuja kwenye ile club. Na mimi
Sasa unapima uende kesha, uende kumwangalia Kanda Bongo Man.
sababu nimekuwa muda mrefu nasikia mambo in the morning, in the morning, in the morning.
Eh. Eh. Eh.
Ai, nikasema sasa hii in the morning si wacha nikaone jamaa bana.
Ukajione mwenyewe.
Niko mimi wakati naenda kwenye niko naenda mkesha.
Eh.
Nikasikia wana bendi pale ilikuwa wa Bakulutu bandi.
Eh. Eh.
Nikasema bana ngoja niende niingie pale nione huyu jamaa bana vile anakaa, maana nilisikia ana kamera hapa kuna mwanya.
Eh.
Nikasema ah bana wacha niende nione. Mimi nikaingia pale. Mziki pale wa jamaa wanapiga vizu, jamaa akaingia pale na bodyguard kama wanne, mabonzo wameshiba.
Mm. Mm.
Nikajionea pale, nikaingia mziki kidogo kidogo. Marafiki yangu mmoja pale alikuwa ndio Lokopasi ambaye alitaka sana niingie kwenye ile bendi.
Mm.
Sababu mimi aliona nilikuwa na dance sana.
Hiyo bakulutu.
Yeye Bakulutu.
Hiyo bakulutu naijua.
Alikuwa anataka niingie kwenye ile bendi.
Ehe.
Bwana, mimi sasa Kanda Bongo alipoingia kwanza kucheza sasa kufanya muziki.
Mm.
Akili nyingine ikanijia ikaniuliza nafanya nini hapa? Ilibidi sasa nitoke pale niende kesha saa 8:30.
Mm.
Sasa niende nikamalizie kanisani.
Wow. Maanake sasa 400 ndo hizo ushaingilia, umeingia club huku kwenda kumuona Kanda Bongo Man,
Imeshaisha. Na eti na si kunywa pombe. Kumuona tu.
kumuona tu. Alafu na najua Holy Spirit, si ndio ndo alikuzungumzia akakuuliza unafanya nini?
Nafanya nini hapa bwana? Hebu nenda toka hapa, si mahali pako bwana.
Lakini katika kulelewa hivyo katika dini mbili, wewe imani yako sasa ilikuja vipi sasa ndo uje mpaka uanze kuimba nyimbo za Injili?
Iliingia kwa hivi, mamangu alikuwa in deep sana kwa maombi.
Mm.
Mama alikuwa anaamka saa 8, saa 9 anachapa maombi. Siku moja nakumbuka asubuhi sana moja nilikuwa nimelala, sasa niende shuleni, shule ya msingi.
Mm.
Sasa ile harakati ya kuamka asubuhi saa 8 nikasikia mama anaomba, katika jina la Yesu nashukuru ni kwa ajili ya kijana wangu Masaku anapoenda shuleni, Baba muongoze, mfanyie.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kila saa 9 mama anaamka. Sasa ile maombi ya mama imenishikilia.
Mm. Mm. Mm.
Nashukuru mama.
Amekushikilia mpaka sasa.
Mama alishikilia mpaka sasa hivi.
Alafu wakati huo sasa ulipokuwa Mombasa ukatoka pale katika kilabu ukaingia kanisani kuja kuokoka, ilikuwa ni lini, ilikuwaje?
Pale ilikuwa vuguvugu. Sasa siku moja nimetoka Mombasa nimekuja nyumbani. Sasa mama hakuwa anajua. Nilikuwa nimekonda nakaa, yani nakaa mtu kama anavuta bangi. Na kama chakula kilita, na kama silagi.
Mm.
Sasa siku moja nimekuja nyumbani, kijana mmoja akaniambia, baba vipi, si twende kwenye kambi ya vijana kufundishwa hii inakuwa Disemba.
Mm.
Maana kipindi kile niko na mama kule kanisa la African Inland Church.
Mm.
Sasa yule kijana akamwambia, vipi bwana, sasa tutaenda basi. Ile harakati ya kwenda mimi ilikuwa tukaenda kuanzia Monday, mchungaji alikuwa anaita watu waokoke.
Mm.
Mimi nimedinda tu.
Wakati huo ulikuwa na umri gani?
Niko pale na miaka ilikuwa kuanzia miaka pale 13 kuelekea 18 pale 19.
Mm. 13 wakati huo ulikuwa Mombasa peke yako unafanya kazi ya mjengo?
Wakati niko Mombasa niko na miaka pale nilikuwa kuanzia miaka 19 kufika pale 20.
Eh. Eh.
Sababu nimevalia kiatu niko na miaka 25.
Uh-huh. Mm. Kuvaa kiatu ukiwa na miaka 25 years.
Kiatu 25. Hata ukiangalia ule kuna kucha yangu pale mbili, kuna ile ya ngumba na kuna ile iliyofuata.
Mm. Eh.
Nimegonga gongo na mawe sana. Maana nilikuwa nikigonga naenda nakata kinguo na kufungulia juu.
Mm. Mm.
Sasa siwezi kufika hospitalini.
Maisha yalikuwa magumu.
Sasa ile harakati pale kutoka pale nikawa ndio hiyo Monday mchungaji akaitana watu waokoke, mimi sikwenda.
Mm.
Tuesday hivyo, Wednesday hivyo mpaka Jumamosi.
Mm.
Jumamosi ilipofika mimi nimelala tu usiku. Nikaona sasa pale ile harakati nikaona niko nimesimama kwenye jukwaa ninaimba kwa watu wengi.
Mm. Mm.
Sasa hiyo siku ilikuwa inafuatia Sunday, Jumapili jioni. Sasa sababu hii kuanzia Monday mpaka Saturday nilikuwa natokelezea naimba na perform nyimbo za wanamuziki tu. Na perform tu pale na dance.
Mm.
Sasa ile harakati watoto mchungaji aliposema nani anataka kuokoka? Sasa nilikuwa nimekaa kiti cha nyuma kule.
Mm.
Sasa mchungaji aliposema vile mimi nikachomoka. Ile harakati ya kuchomoka, yani watu walipiga nduru tu.
Ukatoka sasa uenda pale mbele.
Niko naelekea sasa kule mbele.
Eh.
Nikapiga magoti, nikainua mikono juu.
Mm.
Kuongoza sala ya toba. Kumaliza kuongoza sala ya toba, watoto wote walikuwa juu juu.
Mm.
Ananishikilia. Haya ameokoka, haya ameokoka. Karibu karibu. Wananiagi.
Wote walikuwa wanakujua.
Walikuwa wanajua sababu walikuwa wanajua ile ilikuwa ni ile African Inland Church, kuna ile wanakusanyikaga wote wanafanya tuseme ni kama ibada kwa pamoja ya wanarika.
Mm. Mm. Kwa hivyo walikuwa wanasubiri, wanashindwa huyu Masaku ataokoka lini?
Yaani wanaonaga tu niko kanisani lakini naimba tu nyimbo za watu. Sasa wanauliza jamaa vipi huyu? Sasa walipoona sasa nimechukua hatua.
Mm.
Wakaona bwana huyu kijana bwana mambo ya sasa hivi kama atakuwa mazuri. Sasa nilikokea pale.
Mama alihisi vipi?
Mama sasa nilipokuja nyumbani ndiye akaambiwa na alikuwa anaambiwa na hey, kijana wako Masaku akaokoka bana. Sasa vijana wengi mtaani sasa wakawa wanakuja nyumbani kuja kuuliza bwana vipi Masaku imekuaje?
Mm.
Nikamwambia ndio hivyo, Yesu Kristo ameshaingia ndani ya maisha yangu.
Eh.
Sasa napiga kazi yake.
Karibuni tuendelee, wale ambao hamjaokoka tutie bidii katika kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen. Sasa Masaku kanisani sasa sawa sawa. Si mambo kuwa vuguvugu ukisikia Pepe Kalle amekuja ama Kanda Bongo Man.
Pepe Kalle. Hii iliisha sasa.
Hiyo iliisha. Sasa ni ya Mwenyezi Mungu sasa.
Sasa napiga kazi ya Mungu bana mpaka Yesu arudi.
Ehe. Na sasa katika usanii, wakati ulikuwa unaimba ukiwa Sunday school, ukaja ukaokoka baadaye, lakini professionally ndio uje uingie katika studio. Safari imekuwa vipi sasa katika usanii?
Kana nakumbuka safari mwaka 2006 nilikuja kupata kwaya moja pale Simba ya AC. Ndio sasa nikaingia, kabla siingie kwenye kwaya kuna kikundi kilikuwa cha Madancers Melodies. Sasa nikaingia kwenye kile kikundi tukaanza kudansi ile harakati, wale waliokuwa pale wanatuangalia wakasema na huyu anaweza kutujoin kwa yetu. Mimi nikaingia kwenye kwaya nikawa sasa nilikuwa najua kudansi sana. Sasa ikawa nawafunza ile harakati ya kurusha mikono hivi, sasa wazee wa mama mpaka wanakutii. Nikashukuru Mungu sasa kuwa unafunza kwa kudansi. Sasa ile harakati tukarekodi albamu ya kwanza na wao na hiyo kwaya.
Na hicho kikundi.
Na pili tukarekodi albamu ya pili pia. Lakini sasa albamu ya kwanza na ya pili hatukufanya video. Mimi ilipofika 07 ndipo nikawaachia pale. Nikarudi nyumbani sasa Emali pale nimezaliwa. Niliporudi pale sasa kuna nikaenda kule vijijini sasa kwa mchungaji wangu mmoja anaitwa Pastor Seleta. Nikaenda sasa kule kijijini kukaa naye na nachota maji na baisikeli na namletea pale kwa nyumba, kama nikitoa nanituma kwa duka, naenda nachukua naleta. Na ile harakati nikawa niko pale Emali nashughulika na mambo ya kutafuta maisha. Nikawa nauza maji na mkokoteni.
Mbona ukatoka huko kwa hiyo kwaya na mlikuwa mshafanya vizuri, mumetoa album ya kwanza, mumetoa album ya pili, mbona tena ukaacha ukarudi Emali?
Tatizo lilipotokea, nilipokuja nyumbani kulikuwa mambo ambayo hayakuwa mazuri sana. Sababu maisha pale ilikuwa magumu, singemwachilia mama. Naye mama yuko pale nyumbani kijijini.
Mama alikuwa anakaa wapi?
Sasa ile harakati mahali pale Makueni.
Huko kwa Emali.
Sasa ile harakati ya kuwa na mama pale nyumbani, yuko pale peke yake, ndugu zangu wengine hawayuko, kila mtu ako kivyake.
Shughuli zake.
Sasa ikabidi nikae na mama pale, wale wengine ni wadogo zangu, wengine wako shule. Sasa ikawa pale niko na mama peke yake. Ikawa sasa siwezi kumwachilia pale, nirudi tena kule chini. Sasa ikawa nabangiza mama siku moja akaniambia, bwana, wacha kukaa hapa upweke upweke hapa.
Oh.
Toka sasa mimi mwezi 9 nikakuweka tumboni mama, nikakuweka kwenye tumbo langu. Mpaka sasa hivi uko hapa. Nikamwambia mama, si nilikuwa nimeenda sasa nimerudi. Akaniambia tufanye hivi. Wewe toka nenda katafuta vibarua. Nikamwambia mama, hamna tatizo. Ndio nikatoka pale nikaenda Emali, mzee mmoja anaitwa Molandi. Ndio mzee kawaida. Ndio sasa nikawa na hata alikuwa analipa shilingi 100.
Kumbebea,
Kumsukuma kwenye mkokoteni hapa nyuma, yeye yuko ameongoza kule mbele.
oh, anavuta mkokoteni, wewe unasukuma kwa nyuma.
Yeye anavuta, mimi niko nasukuma huko, analipa shilingi 100 siku moja.
Alafu ndo unasaidia sasa mama pale nyumbani.
Kutoa ile hivyo hivyo. Sasa siku moja nimetoka nikasema hii maisha mali imefika, lazima mimi nijitoe mwanga. Sababu shida imekuwa too much. Siku moja nimetoka huko nyumbani, nimetoka mbali naelekea kijijini nyumbani. Nilidandia kanda.
Kwa nyuma vile watu wanadandia.
Nilipodandia sasa nipe lift maana nimechoka. Ile wakati tukifikia mahali nafaa kushuka, nikapiga dereva hawataki kusimama. Hai kuna wengine kaniambia nijirushe sababu hii maisha imekuwa too much, nikufe. Sasa ilipofikia hapo mimi nikajirusha. Ile mvuto wa gari nilipojirusha ukanivuta. Huko nilipambaruka, ukiangalia mkono wangu hapa niko na kuna kutoka hapa mpaka hapa niko na kidonda kikubwa scar, lakini imeshaisha. Nilikuwa nimevunjikia hapa. Hata ukiangalia huku kuna scars ambazo ziko huku ambazo nilianguka. Then nikajivuta kidogo, singeweza kusimama. Nikajiegemea mahali, sasa nilikuwa nimeharibika kabisa kila mahali, damu imeloa kila mahali.
Unasubiri kufa.
Sasa Msamaria mwema akatokea pale. Kuna hapo karibu kulikuwa na mama moja ambaye mume wake amefariki juzi, na hapo nyumbani karibu na kwetu hapo kijijini. Mama alikuwa daktari. Mzee mmoja akaja akapita pale akaona vile nimeloa damu, akanichukua akanipeleka kule mama. Mama akaenda akanitibu kidogo. Sasa nilipofika nyumbani, mama unajua ni mkali zaidi. Akaniuliza, kijana wangu ulikuwa unafanya nini bwana? Maana mamangu tangu zamani akikuona umefanya kosa, mama angekutia kitanzi, lakini ile hali ya kukutunza si ya kuue, lakini uwe kijana mzuri.
Uwe na adabu na heshima.
Sasa mama nilipochukuliwa nikapelekwa pale Kwa hiyo mama akanitibu first aid. Hakukaa sana, nikapelekwa nyumbani. Sasa mama naye pale naye akawa mgonjwa. Sasa hapa sijui nitafanya nini, niende wapi? Nilipotoka pale dadangu ambaye alifariki 2012 alikuwa Muislamu. Alipofariki, kabla hajafariki akapigiwa simu akaambiwa ndugu yako ameumia, katoka all the way from Makindu, akaja nyumbani akanichukua akanipeleka Makindu District Hospital.
Ndio ukapelekwa hospitali ukatibiwa.
Nikaa pale nikatibiwa, ndio ile harakati ya kutibiwa nikarudi nyumbani.
Tutakuwa tunaendelea kujua maisha yako zaidi, masuala ya usanii na pale unapoelekea. Lakini kuna wimbo wako ambao tunaupenda sana, unajulikana kama Kamute. Kwa ufupi ulikuwa unaimba kuhusu nini Kamute?
Kamuti namaanisha nilikuja kipindi fulani ndugu yangu akawa amebarikiwa kidogo na gari fulani, na nikawa nimeonekana na mimi kwanza nimeona kuimarika na vaa suti nzuri, kiatu bwana napiga cha bei. Ikaangua mtu akiona yeye jamaa ametengeneza kanywele vizuri. Sasa ile harakati pale unasikia huyu jamaa hii ni Kamuti bwana. Juu juu hizi. Sasa ile harakati mimi nimekaa nilikuwa na rafiki yangu mmoja sasa hivi anauza magari. Tuko pale Mathare. Pale Mathare hapo Salamu hapo. Tulikuwa tunakaa hapo. Sasa mimi nimekaa asubuhi, ameamka yeye ameenda kazini. Sasa nikakaa kwenye kitanda asubuhi nimeamka, nikakaa nikasikia kuna kanyumba nasikia nikuja Kamuti, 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 kila kindu mea siana Kamuti. Ayaya. Sasa baba.
Efafa. Efafa. Hebu tuintroduce wimbo huo alafu tucheze. Ehe.
Kamote mweyasiane kamote kila kindu mweyasiane kamote koke na chao nekia nesa mweyasiane kamote ndina nguwa nziyo ni kamote kamote mweyasiane kamote koke na chao.
Kamote, mweyasiane kamote. Kamote, mweyasiane kamote. Kena chao. Kamote, mweyasiane kamote. Asiwe. Kila kindu mweyasiane kamote. Atendi. Nekia nesa mweyasiane kamote. Iwa. Ninanguwa nziyo ni kamote. Ekamwa wewe. No wangali mweyasiane kamote. Ithukisie. Nekambesa mbingi ni kamote. Niwe newe. Nekamundu manene ni kamote. Ayaya. Nathawa matatu na mbasi mbingi. Lakini nyoka. Mwiyasya no kamote. Munuka wenu ni moko kilya vyu. Kamote mweyasiane kamote. Aichao. Kamote mweyasiane kamote. Ukena chao. Kamote mweyasiane kamote.
Haki ya nani? Huoni mtu amevaa kiatu smart utasema hii ni Kamute. Hiyo nywele ni Kamute.
Kama hii ya kwako sasa.
Kama hizi zangu mtu atasema hii ni Kamute.
Ukiona kama hii juu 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 juu. Hii juu juu from all the way from Nigeria huu. Hii ni juu juu hizi. Hii Kamuti hii.
Wimbo mzuri sana, nimeupenda.
Nashukuru. Nashukuru.
Alafu video nayo pia kali, umefanya tofauti, si zile video ambazo tumezoea kuona ama mitindo ya nyimbo tumezoea kuona.
Lazima unajua Mungu lazima akupe medula oblongata kwa vile nafikiria unafanya nini katika industry ya muziki.
Medulla oblongata muhimu sana.
Medula oblongata ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Kamute. Ehe, sasa wimbo huu ulikuwa unasema kuwa ulikuwa unaona kuwa kakako anavaa vizuri, anafanya vitu vizuri, watu wakawa wanasema ati ni Kamute.
Ukiwa na mke mzuri, mama amevalia smart. Hawa watu hawa wanatumia Kamuti. Umefanya biashara, imekuwa vizuri. Yaani ile jasho yako. Mtu anakuja hapa, sio bure. Huyu mama anatumia juju, huyu mama anatumia Kamuti. Yaani jasho lako mwenyewe.
Hapo sasa.
Sasa imagine kama sasa hivi uko hapo uko kazini. Mtu anasema Maureen pale. Anatumia juju, ni Kamuti anatumia.
Huko kwa pwani tunawajua huko watu wa pwani, ametumia dawa pale
Ile anatumia dawa kule, hawa watu wa kutoka mambo wa pwani kule hatuwaelewi vizuri. Maana yake kule ndio ngoma nzito huko.
kushinda kwa Wakamba.
Hamna. Kule hamna.
Ati hamna.
Kule si kule baada nilikuwa Tanzania. Sababu nimekaa kule Dar es Salaam sana. Sasa wakati mko crusade kuna kujaga wachawi, sasa ile mnahubiri pale wako huko juu wamekaa na viti kama vile tumekaa huku kwenye hewa.
Juu vipi kwa miti?
Mchungaji mmoja pale ilikuwa mchungaji mmoja pale Dodoma alikuwa anahubiri, yeye hakuwa vizuri. Kama vile Apostle Maina Ng'ang'a anawekaga koti kwenye pale kwa jukwaa pale nyuma anahang. Mchungaji akahang pale. Ile harakati ya kuhanga pale ndiye anasema katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kuangalia nyuma hivi hamna koti. Ile hali ya kuangalia juu akaona liko juu linapepea linafanya tu hivi.
Lenyewe.
Mzee mmoja alikuwa ametoka Britain, mzungu alikuwa anahubiri. Alimaliza vizuri na hakutaja mambo ya waganga. Akaambiwa mzee unaenda bure. Sasa ile harakati ya asubuhi kuamka, akaulizwa na wazee, vitu vyako ndivyo hivi? Kama vile hii meza iko. Ndivyo hivi zote, bagi nini? Within a matter of second, mzee alistukia ako Britain amefika.
Ha.
Huku hamnaga huku. Sasa nasemaga Kenya, wale waganga tu wachawi walioko Kenya, hamna kitu.
Kenya hauna kitu. Tanzania.
Kule kunoma kule. Unakuta viwanjani huku ambao vijana wanavaa kucheza mpira, unakuta nyati kule ndio zinafanya mazoezi asubuhi. Na sungura.
He, haya, maswala ya Kamute, mwamini Mungu.
Amina.
Haya ya Kamuteni kidogo kwa sasa tu yatakutia balaa baadaye. Sasa katika wimbo huu ni album umetoa ama umefanya vipi?
Nimekuwa ninaimba track moja moja. Sababu ya kwanza ilikuwa Loliondo. Wale watu walienda kwa mzee Kikombe cha Babu pale Arusha Tanzania. Albamu ya kwanza nimerekodia pale Arusha. Nyimbo si albamu, wimbo wa kwanza nirekodia pale Arusha Tanzania ambao anasema dawa ya Loliondo kama haukupona kuna Yesu Kristo ambaye anaponya.
Wimbo.
Sasa yule mzee pale nimeshakuwa naye mara tumekuwa hata kwa TV kule, mzee ananiuliza kwa nini uliimba hii nyimbo? Nikamwambia mzee, vipi bwana? Wewe si unajua kuna watu walikuja kule kwako na hawakupona. Tulikuwa kwenye TV kama live kama hivi TBC1 pale Tanzania. Mzee pale anapiga yule mzee anaitwa mzee Mwasipile.
Mzee huyo huyo mwenyewe Loliondo alikuuliza.
Mwasipile. Tulikuwa naye pale. Muuliza mzee vipi? Watu walikuwa nilikuwa maana NTV walikuwa kule wanafanya walikuwa na shoot vitu vyao vizuri kule pale. Sasa yule mzee pale nikamuuliza mzee vipi? Sasa nikapata revelation. Sababu hapa kuna watu ambao kuna watu waliamini, maana hata I'm sorry to say this, hata rais alikuwa pale pamoja na majeshi wote, na niliona Wakenya wengi ambao walikuja kule kama hii gari za kutoka Kayole Forward Travel.
Wanaamini za hiyo.
Imagine mtu anatoka hapa anaenda mpaka Arusha Tanzania alipa 8,000, na akifika pale anampa ule mzee wa Loliondo 25 bob ya Kenya ambako ni 500 ya Tanzania. Sasa niliona watu wengine, mtu alikuwa anatolewa hospitalini kwenye drop, amepanga line, anafariki kabla hajamfikia babu. Watu walifariki wengi, na tukitoka Tanzania kama kule nyumbani ni kuna mali stage pale Emali, kuna mama mmoja pale alipoteza watu wake wanne.
Wakiwa safarini kuelekea kwa babu.
Walienda kule, sasa hali harakati kufika kule kupewa dawa, hawakufika nyumbani, wakafariki.
Haya, sasa mipango yako.
Hiyo ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza. Sasa nikawa sasa nikaongezea nyimbo nyingine kwa nyimbo nyingine nasema ni mapambano na shetani, nyingine nasema maombi ya mama, kuna nyingine nasema wewe sio kama wao, na nyingine nasema tuungane zote tutubu dhambi zetu, Mungu atusamee tujenge taifa letu.
Alafu sasa album utatengeneza lini? Maanake una nyimbo hizi zote nafikiri zinaweza kutosheka.
Sasa zote zimetosha album zikamilifu.
Zinatosha album?
Mpaka sasa hivi nikienda kwa crusade nikialikwa, watu huwa wanachukuaga.
Kwa hivyo ushazitengeneza vizuri katika CD moja.
Zote ziko kwenye album sasa hivi moja.
Ndio hiyo inaitwa Ngangari ama hiyo ni tofauti?
Hiyo ni jina nilipewa na watu.
Oh, wanakuita Ngangari.
Wengine wananiita Nganga, wengine wananiita Kingwendu, hello hello.
Na hata hivyo unafanana kama Kingwendu.
Hello hello. Hello hello. Vipi bana? Nimekuja huku Chee Live, tuko na Maureen, vipi hapo? Hello hello.
Kingwendu.
Hello hello.
Sasa katika usanii tangu ulipoanza ulikuwa unaimba Sunday school, ukaja ukatoa nyimbo moja moja na umefanya kazi na wasanii wengi. Kuna wimbo mwingine tumeucheza awali umeimba na Mulinga Kaka. Changamoto ambazo umepitia wewe mwenyewe binafsi ndio uje ufikie kutoa nyimbo hizi zote.
Changamoto nimepitia ziko mingi sana. Sababu mama angeweza kuwa na pesa ya kwenda mimi kurekodi studio. Sasa nilikuja nikapata mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Apostle Justus Kavati.
Ndio huyo yuko kwa video ulikuwa unanionyesha alikuwa amevaa shati ya brown hivi.
Yule yuko pale, yuko amemwona pale. Pale amekatika katika. Ule ni mchungaji yule. Mkali sana. Sababu ni mchungaji wa Maximum Miracle Center pande ule.
Ule ndiye sasa aliponiona kwenye crusade, alikuwa ananiona kwenye crusade naimba, akaniangalia akaona huyu kijana huyu ako na kitu.
Mm. Mhm.
Acha nimchukue. Aliponichukua akanileta hapo kwa Bishop Muiru.
Mm.
Nikawa niko nafanya muziki pale.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ile harakati mimi pale sikurekodia. Nikawa sasa hela kwa kurekodi ilikuwa ngumu.
Mm.
Ikabisa nikapiga hesabu nirudi Emali nikauze maji na mkokoteni nianze kurekodi. Sababu mimi nimepigana mimi mwenyewe kutafuta hela kuingia studio.
Mm. Mm.
Nakumbuka nilikuwa natoa shilingi 200, nikipata 200 namwambia producer, haki nimepata hizi 200, naomba tu unihurumie.
Mm. Mm.
Sababu kipindi kile yule producer nilimwambia bwana, mimi niko na shida mingi.
Mm.
Na cha kweli nikaona kana kwamba lazima hii kitu, maana nasikia kiko.
Mm.
Lazima
Utimize ndoto yako.
kifikie watu wengi.
Eh.
Sasa nikipata hata 100, naambia producer, vipi bana, nakuja studio kesho lakini niko na 100, vipi?
Mm.
Akaniambia njoo tu, usiwe na shida, njoo tu.
Mm.
Sasa sikupata wadhamini.
Mm.
Sasa yake mtu anakuambia, mimi nilipata kampuni fulani kanidhamini nikafanya hivi.
Ilikuwa ni bidii zile unazopata unakusanya unapeleka.
Nikapigana mimi mwenyewe, yani mpaka hapo nimefikia.
Mm.
Na huwa nashukuru Mungu.
Mm.
Sababu nikipata 50, 100, 500, 1000 buku.
Mhm. Mhm. 1,000 buku.
Buku ni Kitanzania.
Eh.
Nikienda kule Tanzania buku inaitwa 1000.
Oh, okay. Aha.
Sasa nikipata ile napata napelekea producer.
Mm. Mm. Na kwa nini ukaamua kufanya video namna hii vile ulivyofanya?
Sasa
Manake mtindo vile unavyoimba tofauti, video pale ulipofanyia pia tofauti sana.
imekuwa vitu sasa hivi kuna katika kule nyumbani nataka kuinua nyumbani kule, sababu kuna a verse in the Bible anasemaga eti nabii haheshimiwi kwao.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikasema lazima nitaheshimiwa pale, na sababu ile hali ya babangu.
Mhm. Mm.
Babangu alikuwa kansala, lakini sasa lazima nifanye kitu kikubwa mpaka wale watu wajue kana kwamba hata baba yao kama baba yake alifariki, lakini kuna ngwinji mmoja ametokea pale, lazima ang'ang'ane, apigane ndio jina la Mungu liheshimike.
Mm. Mhm. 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 Mipango ya baadaye. Kwa sasa kuna crusade ambayo unaniambia inaendelea.
Niko na crusade moja kali pale, iko na watu wengi.
Mm.
Najana nikamwambia, lazima wewe mnatazama QTV asubuhi, Chee Live, Angona Morino wako pale. Wanafanya mambo mazuri. Sababu mimi ni mmoja wao, lazima nifungulia Chee Live asubuhi.
Eh. Ehe.
Kuanzia saa 12 mpaka saa 2 tukamilishe kila kitu.
Eh. Eh. Ehe.
Watu jana crusade walikuwa wamejaa hivi. Maana shukuru nilikuwa na mchungaji mmoja anaitwa Apostle Joshua Mwanza pale Isenya, Kajiado County.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hata sasa hivi wako wengi sasa hivi wanatazama.
Crusade ilianza lini? Inaendelea mpaka lini?
Crusade ilianza on Thursday, inaisha Sunday.
Mhm. Kwa hivyo wewe uko pale unaimba, watu wanabarikiwa sana.
Niko pale. Hata ingekuwa ni vile umeshikana tungeenda.
Eh. Ati vile ni?
Ni vile uko kazi tungeenda tu.
Tungeenda, lakini ni vile pia Isinya ni mbali tu sana.
Bana. Ni karibu kutoka hapa mpaka Kitengela, kutoka Isinya, kutoka Kitengela mpaka Isinya driving 10 minutes.
Mm. Lakini kutoka hapa mpaka Kitengela sasa.
Hapo ndio kazi.
Waenda mpaka ufikirie waelekea Tanzania.
Kule na Manga.
Ehe. Kwa hivyo wale ambao wanatazama, mashabiki wako wakitaka kukuona zaidi pale ukiimba katika Crusade ni hapo Kajiado, Isinya.
Watakuja pale Isinya.
Eh. Na wewe kwa sababu wewe ni msanii, umeingia studio, umeimba katika studio, unaimba jukwani, ni gani ile ambayo unaifurahia zaidi? Kuimba katika studio ama kuimba jukwani?
Kwenye studio pale una rekodi.
Mm. Mhm.
Ukishamaliza kurekodi pale, ndipo ukitoka kwenye jukwaa pale, unaenda kupea watu ulichokifanya kwenye studio pale.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo jukwani unapenda zaidi.
Mimi ni mtu wa kule jukwaani bana.
Na unaimba live ama unacheza playback?
Zote.
Aha.
Ukinipa mic pale niko na madrum set na kila kitu. Sasa napigwa live, napiga kazi inaeleweka mpaka Mungu mwenyewe akiwa mbinguni anaona kweli, anasema, huyu kijana huyu, wacha aishi tu milele.
Mhm. Talanta.
Nimpe miaka 150 aishi duniani mpaka aone vilembwe na vilembwe keza.
Eh. Ehe. Na katika maanake kuna wasanii wengi, kuna wale ambao wanacheza ala za mziki, sijui kama wewe kuna ala yoyote ambayo unacheza?
Niko nafanya sasa hivi kuna ile zile matrambeti, kuna zile madrum set, alafu kuna ile keyboard, piano.
Ehe. Unapiga zote. Mhm.
Sasa hivi najifunza gitaa ya solo, bass.
Mm.
Na unapoandika sasa nyimbo zako, maanake Kamute ni wimbo ambao ni maisha uliona. Nyimbo hizi zingine ambazo umeandika ni kitu gani sasa huwa kina kuinspire wewe kuandika?
Kile kinanifanyaga niandike hizo muziki ni ile mambo ya kutoka nilipozaliwa.
Mm. Mm.
Kuna maisha ambayo nimepita pale magumu, yani nikifikiria mahali Mungu amenitoa. Yaani mpaka sasa hivi naweza tunga wimbo nikiwa hapa Chee Live hapa saa hii, nimwambie Mungu, yaani hapo umenifikisha tu, ni wewe tu unastahili.
Kwa hivyo.
Yaani napendaga yani ile harakati kuandika nyimbo, yaani ile nionyeshe Mungu kweli niko duniani nimfanyia kazi.
Mm. Mhm.
Sababu siku moja nitakapokuwa naondoka kwenye hii dunia, siku ile itakuwa ni mwaka 1000, tutakuwa tunasherehekea kule mbinguni wapi?
Mm. Mm.
Kule juu juu huko.
Mm.
Mungu atakuwa anasema kweli, kijana ulifanya kazi nzuri. Kwa hivyo unastahili award. Award yako iko hapa.
Mm.
Tuko kule tunasherehekea na malaika wazee 24, watu wanaabudu wakisema mtakatifu mtakatifu.
Mm. Mm.
Hallelujah, glory to Jesus.
Amen. Kuna wale ambao wanatazama na hata kuna wengine ambao wamechangia pia katika swala wengine wanasema wamekuwa katika usanii miaka mingi, miaka 3, miaka 4, bado hawajafaulu kutoa album, hawajafaulu kuingia studio. Kwako wewe unaweza kuwaeleza vipi?
Ile harakati ya kutoingia studio, wakati mwingine mambo yanakuwa magumu. Lakini unapoenda kumwomba Mungu, anajibu maombi.
Mm. Mhm.
Unaweza kuwa unaomba lakini kuna vizuizi vingine viko juu. Inabidi unapambana na anga mpaka kisima kinatoboka maji.
Mm. Mhm.
Na pia bidii inahitajika.
Mhm.
Hata usipopata mtu akusapoti, pigana kivyako na Mungu.
Mhm. Mhm.
Wewe na Mungu mkiwa wawili unatoboa.
Mm. Bila shaka.
Unatoboa kabisa.
Mipango ya baadaye sasa, mwaka bado mchanga, mwaka huu bado mchanga, una mipango gani? Una mambo gani umepangia?
Sasa hivi hata kuna ngoma nyingine iko studio rekodi.
Mm.
Na sasa hivi Mungu hajanibariki na kipawa cha muziki peke yake.
Mhm.
Kwanza mimi mara mingi huwa napenda kufanya comedy.
Mhm.
Comedy pale, nimekuwa Tanzania pale napika piga.
Ehe.
Kuna kipindi huyu rafiki yetu Stephen Kanumba kabla hajafariki, tumekuwa naye huyu Sharobali Millionaire, King Majuto, tumeshakuwa nao kule Tanzania.
Eh. Yeah. Mm.
Huyu mzee mmoja ambaye anaitwa mzee mnene hivi ni vile JB.
Mm.
Huyu ana act movie za Bongo.
Eh.
Amekuwa marafiki zangu. Kuna rafiki yangu mmoja Mkikuyu anaishi kule, ame act movie moja inaitwa Lucifer's Kingdom.
Kwa hivyo wewe ni msanii unaimba na pia ni mwigizaji.
Yaani nashukuru Mungu kunipa kabisa.
Eh. Na mcheshi pia. Eh.
Sasa hiyo katika hiyo movie ya Lucifer's Kingdom nilimsaidia hata kuandika.
Ehe.
Na huwa napenda sana kwenda kule kama Tanzania, kuna baadhi ya mahoteli fulani.
Mm. Mm.
Huwa wakati fulani naenda kufanya comedy na nachekesha watu.
Mm.
Hela zinaingia. Nashukuru Mungu, namwambia Mungu kama si wewe hao watu hawangecheka. Ukiona mtu amecheka mpaka ile
Nimeona vile umemwigiza Kingwendu.
jina ya kule nyuma, anamwambia
Ile jino la Krismasi.
unafurahi, unamwambia Mungu unapochekesha mtu huwa nashukuru Churchill sana, sababu ukichekesha mtu mmoja hivi yani umeongeza miaka.
Eh. Kabisa. Nyimbo zako kwa wale ambao wanatazama, ukitaka kupata nyimbo zako wanazipata wapi?
Ukitaka kupata, maana sijapeana kwa hizi shops za kuuza, sababu piracy imekuwa too much Kenya.
Eh. Ni kweli.
Government sijui watapambanaje, sababu naye MCSK nao wenyewe hatuwaelewi mpaka sasa hivi, sababu msanii kweli umejiregister, lakini ukipita Mudhuro unakuta piracy kule.
Mm. Mhm. Mm.
Hata sasa hivi hata Kanumba sasa hivi kaka nyimbo kangu kamuti iko huku sasa imeanza kupigwa piracy.
Una nyimbo zako ziko kila pahali. Mm.
Unauliza sasa utaingilia wapi, tutokea wapi?
Sasa nyimbo mtu akitaka kupata na wasiliana na wewe mwenyewe binafsi.
Ukinipata mimi umepata mziki wangu.
Mm. Na nambari yako ya simu ama Facebook mtu anakupata vipi?
Kuna Facebook ni Masaku Elisha, Instagram ni Masaku Elisha, kwenye Imo utanipata pale kama uko kwenye laini yangu, kwenye WhatsApp tuko
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Masaku Elisha. Mhm.
pale na kuna zile anwani zangu, nambari za simu unazanipata.
Mm. Mhm. Sawa. Sasa swala ambalo tulikuwa tunazungumzia leo, tulikuwa tunauliza ili msanii afaulu katika maisha yake, anafaa kutegemea nini? Bidii yake ama talanta yake?
Cha kwanza ni unamtegemea Mungu.
Mm.
Kisha mtegemea Mungu mara ya kwanza, kuna ile talanta, kwa sababu aliyekupa ile talanta ni Mungu.
Mm. Eh.
Mungu amekupa ile talanta.
Mm.
Sasa unamtegemea Mungu kwanza, ndiye amekupa hii talanta.
Ehe. Mhm.
Sasa kutoka kwenye ile talanta unaongeza bidii.
Mm. Mhm.
Unanielewa?
Ehe.
Unaongeza bidii.
Mm.
Ukishaongeza bidii umefaulu.
Bas.
Elisha Masaku. Shukran sana.
Nashukuru.
Kamute, Ngangari, Kingwendu, majina yote.
Yako mengi.
Anasema yupo maeneo ya Isinya, kuna hiyo inaitwaje?
Crusade.
Crusade ambayo inaendelea. Kwa hivyo kama upo maeneo hayo unaweza kwenda pale live uweze kumtazama akiimba nyimbo zake nyingi tu tofauti. Shukran sana kwa kufika studio na kila laheri katika usanii.
Nashukuru.